Nenda mwambie Mheshimiwa Rais kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, ukimsaidia maskini umemkopesha Mwenyezi Mungu. Mwambie William Samoei Ruto leo amemkopesha Mwenyezi Mungu kwa kusimama na wamama wa Kasikeu, kwa kusimama na mayatima wa Kasikeu, kwa kusimama na wajane wa Kasikeu. Na Mwenyezi Mungu ikifika mwezi wa 8 mwaka 2027, Mwenyezi Mungu atamregeshea kile ambacho amemkopesha leo. La pili, mimi nimewaelezea ni mtoto wenu. Hata sura yangu ukiangalia inakaa ya Kioko, hata kucheka ninakaa Kioko, hata damu inakaa Kioko. Na mimi ninakuja kwenyu kuambia mambo mawili. Ya kwanza, kama kuna jamii ambayo ilimalizana na ukabila ni jamii huyu mtoto Mutuse, kijana ambaye ukimwangalia anakaa mpole mpole, lakini mambo yake yalishinda ukabila hapa Kenya. Hebu nione kelele ya huyu Mwingi Mutuse. Langu la mwisho ni hili. Waswahili kule kwetu sisi husema hivi, akufaae kwa dhiki huyo ndiyo rafiki. Na Waswahili tena wakasema, undugu ni kufaana si kufanana. Hapa tuko na viongozi wawili. Kuna yule wakati alikuwa kwa uongozi akiwa naibu ya rais, akiwa na mabilioni kwa budget ambayo tunapitisha kule bunge, wakati akiwa na nguvu zote alikuja hapa Ukambani. Na nyinyi ni watu wa ukweli, nyinyi hampendi uongo. Alikuja hapa akawaangalia kwa macho, akawaambia nyinyi Wakamba kura zenyu ni kidogo namna hii. Hayo maneno ni mimi nilisema ama ni yeye alisema? Mbona mnakaa kama mnamuogopa watu wa Kilome? Alisema ama hakusema? Aliwaambia kura zenyu ni kidogo kidogo hivi, na kwamba nyinyi hamwezi toa rais. Akasema eti shia zenyu ni kidogo. Sasa leo eti amekuja kwa sababu amefukuzwa kwa serikali, na amefukuzwa kwa sababu ya tabia yake mbaya, tabia ya ukabila, tabia ya kupigana na vita na kila mtu, tabia ya matusi. Eti leo saa hizi hana kitu, hana mbele, hana nyuma, ni karubandike kama Kioko. Eti anakuja leo anawaambia eti nyinyi ni kazi zake. Nyinyi mtakubali hiyo maneno kweli?